Jeremia Masokolo ni agent wa mabasi hapa Geita. Lakini shida ya kwanza, tunaishi kwenye majaruba, kazi zetu tunafanya kwenye majaruba, hatuna stendi inayotambulika kwamba ni ya Geita. Vumbi kuanzia haisi mpaka basi. Mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie kwa hali tulionayo hii, na kingine labda utusaidie watoto hawa kwa ufanya wa biashara. Imekuwa ni shida, wanakimbizana na mabasi kila saa, ni kama mnachengana, mnasukumana. Tusaidieni angalau wapangiwe utaratibu na stendi yetu iwe nzuri.
Kwa majina naitwa Anwari Selemani Saidi, naweza nikajiita mfanyabiashara mkongwe wa stendi hii hapa kwa sababu huu ni mwaka wa 8 sasa. Mazingira yetu sio mazuri, mazingira ya stendi sio mazuri kiasi kwamba hata mzunguko wa biashara pia unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kuturekebishia stendi, ikiwa ni pamoja na eneo hili zinapopaki basi, kwa sababu kwa sisi wenye maduka inafikia hatua vumbi ni nyingi, hata kwa watu wengine ambao wanakuwepo hapa bado kero inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano wa kuturekebishia stendi, aidha kama ni lami au kama ni hizo pavings zinazotakiwa kuwekwa, pia na taa, ikiwa pamoja na vibanda vya watu wanaosubiria, kuna vile vibanda ile shape.
Watu wa LATRA yuko hapa nadhani Rajabu, aangalie mazingira kwamba biashara inakuwaje, kwamba kuna muda mtu anapigwa faini kubwa, biashara haipo. Hivi hizo gari ziuzwe au zifanyeje? Au tumwachie tumuuzie? Kwa sababu hana huruma, hata ukimwambia please forgive me, hana huruma na mimi. Sasa mimi nimekata kazi mbele yako, kama lolote litokee, mimi kama Gwajima huwa naongea ukweli, ukweli mtupu. Amwambie Rajabu awe na huruma, ahurumie watu. Biashara ni ngumu, matairi yamepanda bei, mafuta yamepanda bei, unaenda kumuuzia mtu tu msara mkubwa, biashara yenyewe haipo. Sasa matajiri wakimbia, sisi tunakimbia tu wapiga debe stendi, kwa sababu gari kama zipo, mtakuja kuongea na piga debe huko hapa.
Kimsingi sisi kama halmashauri tulichelea kutenga bajeti kwa ajili ya uboreshaji wa stendi hii kwa sababu tayari tulishafanya maamuzi ya kujenga stendi mpya ambayo tunategemea kujengwa katika mradi wa TACTIC, ikiwa ni fedha kutoka World Bank, na eneo tayari limeshatengwa. Upembuzi yakinifu awali tayari umeshakamilika, na mwezi huu wa 10 kama mambo yatakwenda yalivyopangwa, stendi mpya na ya kisasa inaanza kujengwa maeneo ya Magogo. Kwa hiyo tukachelea kutenga bajeti kuirekebisha hii stendi wakati muda si mrefu tutahama. Kwa hiyo tunatarajia kuhama hapa na stendi itakuwa maeneo ya Magogo. Hata hivyo, kwa sababu bado huduma inafanyika hapa, kuna jitihada za muda mfupi tayari tumeshazichukua. Mkurugenzi ameshakubaliana na wamekiana mkataba na watu wa GGM kwa ajili ya urekebishaji wa stendi hii. Kwa hiyo hivi karibuni mtaona kuna crash dust zitamwagwa hapa na kuwa compacted kwa ajili ya matumizi ya muda mfupi tukijiandaa kuhamia Magogo.
Stendi hii hata kama tutakuwa na stendi mpya, bado tutahitaji stendi ya magari madogo. Stendi hapa kuna magari makubwa na madogo. Hata kama tutahamisha stendi kubwa hapa patabadilika, lazima pawe na stendi ya kutoa watu kupeleka vituo vingine. Kwa hiyo wajibu wa kurekebisha stendi hii haubadiliki wala hautatuondoka, kwa sababu kwa namna yoyote itabaki kuwa ni stendi tu. Kwa hiyo bado niombe mwende mkachakate upya kuwa umuhimu wa hii stendi haubadiliki, aidha ni ya magari makubwa, aidha ni ya magari madogo, lakini bado itaitwa stendi. Na pia lile la kusema tungoje ukule stendi kubwa ikianza kujengwa mpya ndipo tuanze vikao vya matumizi ya hapa, si sahihi, kwa sababu tumeshajua lile linakuja, ni lazima tuanze vikao sasa. Tunangoja nini hadi lile ianze? Maana yake hii inatakiwa mpango wake unaanza wakati kule nao wanaendelea.
Kule anamaliza kujenga, mpango wa hapa nao umekamilika. Tusiende tena kukaa miezi 3 hapana kazi, kwa sababu tulikuwa tujajiandaa, kama vile ile kule imekuja ghafla. Tunafahamu kasi ya Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anataka vitu viende haraka kwa kasi, na yeye anaifanya kazi hiyo. Sisi tusimwangushe kwa kuwa polepole, kwa kuwaza taratibu, kwa kufanya bila mipangilio mizuri. Twendeni kwa haraka kama yeye anavyoenda. Vitu vitatu vinaweza vikafanyika kwa wakati mmoja kama tukijipanga, kwa sababu tuko watumishi wa kutosha. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, leo ni majibu ya stendi ambayo yanaendana pamoja na uwepo wa dastibini. Mkurugenzi, jipangie muda wa dastibini. Dastibini sio jambo la kujiuliza tukajipa mwezi. Dastibini ni wiki moja inatakiwa ziwepo. Sasa tatizo la wizi, wenzetu nyie natakiwa muwe walinzi. Mnashinda hapa asubuhi mpaka jioni. Zinaibiwaje dastibini? Tuko hapa tusijue zimeenda wapi. Lakini hata hivyo ziko dastibini zinawekwa kwa njia nyingi. Mimi nimeshashuhudia dastibini ambazo zimefungwa na chuma zinajigeuza, nimezishuhudia mahali mbalimbali. Kwa hiyo hii ya wizi sije tukafanya tukawa wachafu kama vile tumekosa utashi wa kutatua tatizo la wizi. Hapana, swala la dastibini ni la muda mfupi, kwa sababu kwa kweli ni aibu kwa tuko hapa stendi watu wanatafuta dastibini watupe takataka, lakini sisi hatuna chombo cha kutupa takataka. Kwa hiyo mkurugenzi kaimu, hilo niombe ndani ya wiki moja mlete dastibini. Sasa mtaleta kwa njia ya zile za kuibiwa, hiyo mtaona utashi wenu. Mtaleta kwa namna ambayo mtazifunga kama zisiibiwe. Hayo maarifa hatuwezi kuyakosa. Tutafute maarifa yanayofaa ili tunapopiga faini na dastibini zipo.